Ndugu zangu katika Kristo, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2023, siku ya Alhamisi, Dominika ya kwanza ya mwaka A wa Kanisa. Somo letu la kwanza litatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 3 aya 7 hadi ya 14, na somo letu la Injili litatoka katika Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 40 hadi ya 45. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Siku ile mtu mwenye ukoma alikuja kwa Yesu akamsihi na kumpigia magoti na kumwambia, "Ukitaka waweza kunitakasa." Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, "Nataka, takasika." Na mara ukoma wake ukamtoka. Akamkataza kwa nguvu, akamwondoa. Mara akamwambia, "Angalia, usimwambie mtu neno lolote, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe alivyoamuru Musa kwa kutakasika kwako, iwe ni ushuhuda kwao." Lakini akatoka akaanza kuhubiri maneno mengi na kulitangaza lile neno, hata Yesu asiweze tena kuingia mjini kwa wazi, bali alikuwako nje mahali pasipokuwa na watu, wakamwendea kutoka kila mahali. Neno la Bwana. Wazo kuu katika masomo yetu ya leo ni kwamba kufanya toba ni njia nzuri ya kuomba kutakaswa na kusikilizwa shida zetu mbalimbali. Wapendwa katika Kristo, kama tulivyosikia hivi punde katika maandiko matakatifu, Yesu anamtakasa mtu mwenye ukoma. Lakini kabla ya kutakaswa huyu mwenye ukoma alimpigia Bwana wetu Yesu Kristo magoti, kisha akamwomba amtakase. Wapendwa, hapa tunaweza kujiuliza ni kwa nini amepiga magoti kwanza, kama mwinjili Marko anavyotueleza katika injili yetu ya leo kwamba alipiga magoti. Rejea Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 40. Pia mwinjili Mathayo anasema alimsujudia kabla ya kumwomba ampigie magoti, kabla ya kumwomba amtakase. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 8 aya ya 2. Na mwinjili Luka anasema alianguka kifudifudi. Rejea Injili ya Luka sura ya 5 aya ya 12. Ndugu zangu katika Kristo, kitendo cha mtu huyu kuanguka kifudifudi au kusujudu kabla ya kuomba atakaswe kinaonesha imani kubwa mno, pia ni ishara ya toba. Wapendwa, hapa tunaweza kujiuliza kwamba tunaweza kujifunza kwamba ili Yesu aweze kusikiliza shida zetu mbalimbali, ni lazima kwanza tuwe na imani naye, pili tuwe tayari kufanya toba, kwa sababu hakuna asiye na dhambi, kama Mtume Yohane anavyotuambia kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe na kweli haimo ndani mwetu, kama tunavyosoma katika Injili katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 8. Kwa kadiri ya Injili yetu ya leo, kutubu kwanza ni njia nzuri ya kuonana na Yesu na kumweleza shida zetu, kwa sababu yeye ni mwenye huruma. Ndiyo maana Yesu katika kutuonyesha huruma aliwapa mitume wake mamlaka ya kuondoa dhambi, kama tusomavyo katika Injili ya Yohane sura ya 20 aya ya 23 kwamba wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia wamefungiwa. Wapendwa, mamlaka ya kuondoa na kufungia dhambi yapo mpaka leo katika nafasi za maaskofu na mapadre walio katika mtiririko kutoka kwa mitume au kwa wale tu wapakwa mafuta na si vinginevyo. Changamoto inayojitokeza nyakati za leo, watu hatupendi kutubu, ila tunataka Yesu asikilize shida zetu, na hivyo watu wanaojiita mitume, manabii na maaskofu Wanatumia fursa hiyo kuwadanganya watu. Wapendwa, tukumbuke kwamba Mungu wetu ni mtakatifu. Kwa hivyo tunapaswa kujitakasa kwanza kupitia sakramenti ya kitubio, ndipo tumwendee, tumweleze shida zetu, kama vile Musa alivyoambiwa avue kwanza viatu, yaani ajitakase kwanza, kwa maana mahali alipokuwa amesimama ni patakatifu. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 5. Hivyo basi, katika masomo yetu ya leo tunajifunza yafuatayo. Kwanza, tuwe wanyenyekevu. Pili, tujue thamani ya sakramenti ya kitubio. Tatu, tusiwe na mioyo migumu kama somo letu la kwanza linavyotudokeza, Waebrania sura ya 3 aya ya 8. Na mwisho ndipo tuombe kusikilizwa shida zetu. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria, msaada wa Kristo, tumuombe Mungu atujalie imani thabiti kama mtu huyu aliyetakaswa ukoma. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kutolewa kwenu nami Frateli Thomas Method Ntonto kutoka Jimbo Katoliki Sumbawanga, nayesoma mwaka wa 4 wa teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam.